Subiri sana. Guys, what's up? Karibuni tena katika siku nyingine ya Papo kwa Papo na Papi. Kabla sijaendelea, leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa legendari wa Bongo Flava Albert Mangwair. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amin.
Amin.
Kama tulivyoahidi last week, ikiwa poa tutafanya hivi kila wiki. Na leo tupo na kiredio cha Kigoma. Mimi namuita Kigoma FM, Manyema mwenye mbwembwe zake, ambao aliamua kujipa kijibreak kidogo kaenda kule Ibiza Bata na kina Wayne Rooney. Kutoka PKP Empire, Ommy Dimpoz. Karibu sana mwanangu.
Asante, asante sana.
Unaona umekalia kiti cha moto mwanangu.
Hatari.
Okay.
Niko mbele ya ulimwengu wa watu wanaojua sana.
Okay. Ommy, kabla sijaendelea na maswali ya Twitter, mimi na swali moja la kizushi nataka nikuulize. Usingekuwa mwanamuziki, ungekuwa na kazi gani?
Pengine yani nahisi kama ajira yangu bado ingetokana na mdomo. Kwa hiyo inategemea labda mwanasiasa au nani, lakini naamini kabisa yani ajira yangu inategemea zaidi mdomo. Kwa hiyo ilikuwa inategemea. Maana huwezi kujua, unajua ni kwamba utakuja kuwa nani. Sometimes unapanga kuwa hivi lakini
Sawa. Ngoja tuingie katika section ya maswali. Tunaanza na Salim Al-Khasas, Papa Mchoyo. Anasema, naamini ni video ya Wanjera ndiyo ilikukost. Je, ni sahihi kusema uhusiano wako na Chibu ulikuweka katika ramani zaidi kuliko sasa?
Kwanza sijui video ya Wanjera ilinicost vipi, kwa sababu mimi nilifanya Wanjera kama kazi. Pengine ameongelea hivi kwa sababu ya uwepo wa Wema kwenye video, na watu wengi wanadhania labda kumweka Wema kwenye video pia kumechangia Diamond labda kwa hayako sawa. Kitu nachoweza kusema kwamba sielewi uhusiano wangu na Nasibu linaweka katika ramani kivipi, kwa sababu kwanza tulikuwa washikaji wa karibu, because saizi huwezi kusema sisi bado tuna ule ushikaji wa karibu kama ilivyokuwa mwanzo, because watu wanaona bwana kwamba hakuna ukaribu huo kama ule wa zamani. Lakini nachoweza kusema ni kwamba tulikuwa na ukaribu kwa sababu watu wanatuona tuna roll pamoja, tunaenda pamoja, tunafanya mambo yetu labda pamoja, lakini hatukuwahi labda kusema nilifanya nyimbo na Nasibu ambayo hiyo nyimbo ikanipeleka mahala fulani. Zaidi tumekutana kwenye collabo, mfano kama na Victoria Kimani ile, na kwenye Kigoma juu tamu ya Duli, zile za kushirikishwa ndo tumekutana, lakini tulikuwa ni washikaji tu karibu. Kwa hiyo sometime katika maisha binadamu mnaweza mkaenda mambo yakawa yako hivi, lakini baadaye tena mnapishana. Kwa hiyo ni hali ya kimaisha, lakini siwezi kusema kwamba kuwa karibu na Nasibu labda kunaweza uwe mtu fulani. Yeye anafanikiwa kutokana na juhudi zake, na mimi mwenyewe mambo yangu yananiendea kutokana na juhudi zangu binafsi tangia zamani.
Sawa sawa. Okay. Hudson TZ anauliza, hatuoni show zako zikitangazwa sana, ila ni mmoja wa wasanii wanaokula bata la kutosha. Nini nyuma pazia?
Akisema bado sijui anamaanisha nini, na pengine labda kwa kipindi hichi cha katikati, kwa sababu ni kwa sija release muziki mpya, sijafanya kazi mpya kwa karibuni, pengine pia akawa anaona hakuna show yoyote ambayo anaisikia. Lakini hata hii nyimbo mpya imetoka tayari, nimeshapata booking, mfano nimepata booking mbili za Kenya, kuna moja nyingine hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo unatokana kusekana tayari nimerudi kwenye ile cycle. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndio kinachochangia mtu kuonekana kwenye labda show mbalimbali. Lakini kuhusu kulabata siwezi kusema na kulabata, ila kuna ile hali kwamba unaweza ukaamua uende mapumziko kidogo na nini, na hiyo ni kujipanga tu. Kwenda mapumziko sio kuwa na hela nyingi, ni unaweza ukaandaa budget ndogo na ukaweza kusafiri kwenda sehemu fulani kuenjoy na nini, Kwa hiyo kuenjoy is not about kuwa na hela, ni wewe mwenyewe kujipanga. Kuna watu hawasafiri ila hapa hapa wanaishi maisha mazuri.
Okay. Bata linalika hapa. Okay. Charlie Bihemo anauliza una mpango wote wa kufanya mziki wa singeli?
Kiukweli hapana.
Arife Ronnie Tizer anauliza embu iulize nafsi yako, dili la Richmond lingekuwa lako, ungeacha ule mtonyo mpunga, ni ungeuacha?
Richmond, hii kashfa ya Richmond ya wanasiasa. Kiukweli inategemea na mazingira yamekukuta katika mazingira gani, lakini dili lenyewe limekaa kimajaribu sana.
Mazingira.
Pengine ningeliacha, pengine ningelipiga vile vile.
Huna uhakika?
Sina uhakika.
Aya, okay. Ray Romsoy anauliza ni kitu gani ukikiangalia au kukiwaza unasema isingekuwa mziki nisingekuwa nacho au kukifikia?
Utajiri wa watu, rasilimali watu, kwa sababu muziki umeniweka karibu na watu ambao wananisaidia sometimes hata kwenye mambo mengine ambayo hayahusiani na muziki, lakini kitendo tu kwamba tayari umeshakuwa maarufu na jina inakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kuna sehemu nyingine nitakuja, bwana Papi, vipi na issue fulani, mnisaidie. Unauwekea pia umuhimu sasa, Dimpoz mwanangu yule, kwa sababu 99 nilitumia kumtongozea Mama Mahir. Kwa hiyo inakuwa ina make vitu easy, umeelewa?
Okay.
Yeah.
Jothan Leod Mihio anauliza umesikika ukisema PKP sio music label bali ni NGO yenye malengo ya kusaidia jamii. Hebu liweke wazi swala hili, like how?
No, nimesema bado PKP ni music label, lakini niko kwenye mchakato wa kuwa na PKP Foundation kwa ajili ya kufanya charities na nini, mambo ya kijamii zaidi. Yeah, kwa hiyo hiyo ni PKP Foundation ambayo iko mbioni kuanzishwa, muda utakapofika.
Ali Big Boy anauliza siku za nyuma ulionekana kuwa karibu na mwanamuziki Diamond, kwa sasa hauko hivyo, nini tatizo?
Narudia tena kusema kwenye maisha mnaweza mkawa watu mna ukaribu, unachangiwa na mambo fulani, lakini baadaye tena inatokea ukaribu ule unapungua au unaisha kabisa. Lakini sina tatizo na Diamond, na kusema panapo majaliwa huko mbele pengine mambo yatakao sawa. Na maanake hili ni swali ambayo nakutana nalo katika kila interview kwamba watu wanaulizia kuhusu Diamond, Diamond, Diamond. Kwa hiyo bado naweza kusema ukaribu fulani upo because
Hamjapigana tofali.
hatujapigana tofali huku, tuko poa. Tuko poa Twitter, Instagram, wapi. Kwa hiyo ndio hivyo, lakini mambo yatakapokuwa mbele kwa mbele na imani mambo yatakaa sawa.
Lakini sijakuwa hamjapigana tofali, lakini mmepigana ile mute. Huone tweet mute eh?
Mute tu ile. So unajua wote Kigoma.
Wamenyema hii. Okay. Joel Mdee anauliza je, ni kweli umenunua views YouTube? Umenunua views YouTube kwenye wimbo wa Kajiandae?
Hapana, sijanunua views YouTube. Kwa mfano kwanza kwa account, kwa sababu video imeuploadiwa kwenye account ya Alikiba. Alikiba anafanya kazi under Sony. Kwa hiyo na mikataba kama ile kwanza ya mikubwa kama ile ya Sony, wenyewe wanaangalia sehemu zao za kurudisha hela, ni mojawapo ikiwepo ni YouTube. Kwa hiyo ukicheat kwa aina yoyote ile, wakigundua unaweza ukapoteza hata deal yako. Kwa hiyo huwezi kuleta ujanja ujanja pale.
Sasa. Okay.
Yeah.
Mkito.com anauliza uliwahi kupatwa na jambo gani la aibu mbele za watu?
Jambo la aibu mbele za watu, nakumbuka wakati niko kwa nafanya bendi kwa TID, tulikuwa tunaenda Tanga kuperform kwenye harusi ya Matonya. Tulipokuwa tuko njiani, nilikuwa mitaa Manzese, nilinunua juisi ya embe pale. Kwa hiyo sikufika Kibaha, tumbo kama likachafuka.
Jisembe.
Juisi ya embe ikanichenjia kama mitaa ya Kibaha hivi. Sogea sogea mbele kidogo, ikabidi tu watu wote wajue, afu wajue tena hamna nani washroom around nini. Kwa mzee ikabidi Ni stili ya aibu yangu, nikaingia chaka na maji, lakini
Ah, okay. Hujatumia majani, au sio?
hapana.
Ah, okay. Nurueli Moshi anauliza kama ikitokea nafasi ya kufanya kazi na TID utakuwa tayari?
Of course ni my brother, amenitoa huko nilikotoka kizani, akaniweka kwenye mwanga, kwa watu walianza kunifahamu pale hata kabla sijafanya Nainai na Alikiba. Ali alikuwa ananiona kwenye bendi ya TID kwa sababu alikuwa anakuja pale kama fan wetu katika bendi, ndio tulipoanza kujuana na nini. Kwa hiyo ni kakaangu kabisa na namheshimu, kwa hiyo hiyo wala sio tatizo.
Okay. Ninja Damura anauliza karibia kila shows wasanii wa hip hop kukimbiza wasanii wa kuimba kwenye majukwaa Bongo Flava. Unahisi mnakosea wapi? Yaani wasanii wa hip hop wanafunika Bongo Flava.
Ukoseaji naweza kusema ni nani, ni msanii mwenyewe kujipanga. Sio wasanii wote wa kuimba wanafanya vibaya ikifika mambo ya stage performance na nini. Ni wewe umeipangilia vipi show yako. Na pengine unaweza ukakuta pia siku hiyo cloud yenyewe mood yao iko down, unaweza ukakuta ukaimba pale ukafanya performance nzuri, pengine watu wakawa wamekuangalia tu, umeelewa, akaja mtu mwingine akainua kijiji. Kwa hiyo inategemea, lakini mara nyingi pia aina ya cloud zinazoenda sasa, unajua inategemea. Mfano mtu kama Mwana FA au Roma, ukikutana nao labda uwanjani, kuna kuaga kwanza na wale masela ambao wanaendaga show za uwanjani. Kwa hiyo obvious kwanza wao wameshajipanga kuwashangilia watu wa hip hop, lakini na sisi tukikutana nao club tunawanyoosha vile vile, kwa sababu wajua zile sauti za kike zinakuwa nyingi.
Watu wao, yeah. Kwa kwenye club.
Manake asilimia kubwa ya watu wanaopenda waimbaji ni watu wa kike.
Okay. Jamil Onset Jamil anauliza Mubenga alikuwa meneja wako? Na je, nini kilitokea mpaka hampo pamoja kwa sasa?
Mubenga ameamua kuanzisha nani yake, seme kampuni inaitwa Bengas Entertainment, na yote katika kujitafutia, najua. Kwa hiyo hata mimi niko kwa TID, baadaye sasa hivi niko PKP. Kwa hiyo ameamua kumove na ni kitu kizuri mimi naweza kusema, kwa sababu anatafuta riziki, anataka huku kuko kuna mambo ya percent, kule anapata kingi zaidi, si yeye mwenyewe ndo anaendesha.
Full.
Kwa hiyo ni hivyo, kweli alikuwa meneja yangu, lakini sasa hivi hatufanyi kazi pamoja.
Lakini mliachana vizuri.
Ya, tuliachana vizuri. Mimi sina tatizo na Mungu.
Na yeye nadhani hana tatizo na yeye.
Ya, nafikiri pia naye hana tatizo na mimi.
Mnawasiliana?
Hatuna mawasiliano tangia
Yametokea.
yametokea hayo. Ya, kwa sababu kwanza sasa hivi hayuko, yuko China nafikiri.
Okay. Okay. Juma Mzuzuri anauliza nahitaji kujua gharama za kuandaa Kajiandae kuanzia audio na video. Mmeshirikiana au nani alikuwa responsible?
Kajiandae audio kwa sababu ni nyimbo yetu 50-50 mimi na Ali. Kwa hiyo Kajiandae video tulishirikiana, I mean audio tulishirikiana kwenye gharama na kila kitu, alafu video tulikuwa na mdhamini. Unajua watu hawakujua kwa nini nilienda Ibiza. Ibiza nilikuwa nimealikwa na jamaa mmoja ambaye ni bilionea wa Kifinland.
Okay.
Nilikutana naye Kenya wakati na perform kwenye Miss Kenya, yeye na mke wake. Kwa hiyo wao ndo wakati walinialika mimi Ibiza kule, wana club, wana run na nini. Kwa hiyo wao ndo baadaye nikaongea nao, wana product zao wanataka kuzileta kwa Afrika, zinaitwa Fufu.
Product.
Umeona? Ni ambayo kuna wine, condom na saa. Kwa hiyo ukiangalia katika video ya Kijiandae utaona nimeonekana kama naangalia saa kama mara mbili mara tatu. Alafu kuna sehemu kama condom inaonekana, alafu kuna sehemu kama inaonekana wine, zote zimeandikwa I love you Fufu. Kwa hiyo wao ndo ikabidi wagharamie hiyo video. Kwa hiyo wamesponsor na tuko nao pia kwenye mazungumzo ya kuwa ambassador pale bidhaa zitakapokuwa introduced East Africa.
Okay.
Yeah.
Shamim Omar anauliza kwa nini Alikiba tena? Why not Ben Pol au Jux kwenye hii nyimbo ya Kajiandae?
Ali tulifanya Nainai, lakini tulikuwa tumeenda tour Kenya, Lodwar huko karibia na Sudan. Kwa hiyo tukawa tunasikizishana nyimbo zake na zangu. Kwa hiyo wakati tunasikizishana nyimbo, I remember hata kipindi hicho alinisikizisha aje, ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo yeye akapenda hii, kajiandaa. Alipopenda nikamwambia, why not, kama vipi tupige wote, sio? Umeona? Kwa hiyo akasema lakini sasa hivi inabidi tufanye utaratibu iwe yetu pamoja 50-50. Kwa hiyo tukawekeana maandishi nini, tukasign. Kwa hiyo ndo ikawa yetu pamoja.
Okay. Mahmud Kulani anauliza top 5 Bongo Flava songs mwaka 2016 na kimuziki msanii gani ameuweka 2016 kapuni akasepa nao? Kwanza top 5.
Top 5 ambao mimi nasikiliza.
Top 5 yeah, tunasikiliza unaikubali
Kuna nyimbo ya 2016, nyimbo ya Kasimu imetoka lini?
ipi?
Ile na Bella
2016.
2016, yeah. Ile Kasim na Bella,
Moja.
alafu pia ya Bella ile nafikiri nashindwa
Mamie, mamie. Sio? 2.
alafu kuna Asanteni kwa Kuja,
Hamis Mwana FA. 3.
Zigo remix, alafu Aje.
Remix. Aje 5.
Yeah.
Na msanii ambaye amesepa na mwaka 2016 akasepa nao
So far hilo imekaa kitrick kidogo, maanake inategemea. Kuna wengine mafanikio yao naweza kusema yanaonekana, wasanii wengi wamefanya vizuri. Sasa ukisema amesepa nao moja kwa moja, kila mtu pengine yametofautiana time kidogo. Naweza kusema Diamond amekuwa na mwaka mzuri pia, kwa maana tunazungumzia 2016 amekuwa na mwaka mzuri, amefanya, ameona amepata awards na nini, na Ali naye amemaliza vizuri juzi, kamtemesha mtu tuzo.
2016.
Kwa hiyo unaweza kusema naye. Sasa ukisema nani amesepa nao inakuwa tricky kidogo. Maana hapa maswali ukijibu tunapata tabu baadaye kwenye comment kama wewe una roho mbaya.
Okay, Motivated Snitch anauliza ungekuwa huna dimples, jina lako la muziki ungejiitaje?
Nilikuwaga kwanza zamani najiita Laviz.
Laviz.
Laviz, unajua nilikuwa nasoma topic ya geography nafikiri kwenye river. Sasa nikawa natafuta jina. Maki kwa naona Omari Nyembo, yani niwe naitwa Omari Nyembo haiwezekani. Basi nikawa najiita Laviz. Sasa siku moja akaja Emedi yule PhD. Alikuwaga mwanangu mwanangu nini wakati niko Top Band, akawa amenifuata anamuuliza TID. Bwana Laviz yupo? Sasa unamjua mnyama, akamwangalia kama Laviz ndo nani? Ajui yeye mwenyewe Laviz na sasa ambia si mshikaji Omari. Kwa hiyo Tidi akaniambia wewe sikiza usiwe fala. Jina gani wewe Ommy Dimpoz?
Ommy Dimpoz. Kwa kakupa yeye.
Kwa hiyo yeye akawa amenipa hilo jina, amelikuza. Lakini lile pose kwa pose na Dimpoz kwa pose alikuwa Dully Sykes. Nilikuwa yani nikiongea naye kwenye simu, wewe Dimpoz kwa pose, pose kwa pose. Yaani hivyo hivyo, nikaona mbona hili nalo kali, nikateleza nalo. Kwa hiyo ikawa hivyo.
Subiri, je, ukiitwa hilo jina kwa Kiswahili vipi?
Lipi?
Utalikubali? Ommy Dimpoz, Ommy Vishimo.
Lakini tafsiri ya dimples sio vishimo.
Vishimo vya mashavu.
Labda uunganishe, usije tu ukaita vishimo.
Okay,
Labda umalize kabisa vishimo vya mashavu watu wakuelewe. So unapindisha pindisha maneno.
Okay, Mwananchi News anauliza thibitisha watu wananunuaje views za YouTube.
Swali ambalo limeniletea mushkeli hilo kidogo.
Na mimi ndo maana nakaa sawa hapa nilisikie vizuri.
Ili swala la views, watu wanavijua kwenye internet unaweza kucheat kwa mambo mengi sana. Watu wananunua likes kwenye Instagram. Yaani ni vitu vipo ambavyo viko wazi. Na naamini kwa watu wengi wa Twitter wanauelewa zaidi, na watu wengi wanaelewa haya mambo, sio vitu vya ujanja ujanja kudanganya. Na tukizungumzia sasa viewers wa YouTube, mimi kuna mtu alinicheki, siwezi kusema ni nani, lakini mtu alinicheki na akaniambia, bwana unataka viewers? Nikamuuliza viewers how? Kaniambia tunaweza kupiga viewers mwanangu YouTube. Kweli? Unafanyaje? Kwa sababu lazima, yani nilikuwa na shauku ya kutaka kujua kwamba unafanyaje. Kwa hiyo nikagundua, jamaa akaniambia nitumie link.
Na akaniambia nimtumie link yenyewe ilikuwa ni nikamtumia link ya Wanjera ambao wakati huo ilikuwa ina viewers 900,000 kama na 4,000.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya kama masaa 6, wakati huo hiyo 904,000 video tayari ukisoma pale ina 1 year.
Mm.
Umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo ilikuwa inaenda tayari taratibu, yani ile milioni inatafutwa kwa mwendo wa kinyonga sana.
Taratibu. Kwa mawe. Ah.
Kwa hiyo jamaa baada ya masaa 5 kuja akaniambia cheki.
Ah.
Kuja kucheki mzigo una milioni, mimi nikashtuka. Kwa hiyo amepiga kama viewers laki, kama viewers 90,000 na hapa.
Ah. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo akaniuliza vipi, are you in?
Mm.
Tupige kazi?
Aha.
Yaani unataka kwa hiyo, lakini nikajifikiria nikasema, nikamwambia kwa hiyo kuna watu wengine unawafanyia hivyo? Akasema na akanionyesha kabisa bwana kama hili nimecheza nalo nini, alafu na mimi nikipima kabisa
Ah.
nikiangalia inawezekana kuna ukweli. Kwa hiyo ndio maana nikasema sasa kule kwenye interview kwamba jamaa alikuwa ameniuliza, nilikuwa nafanya interview Times ambapo ndo Bongo 5 waliniquote, wakasema walikuwa wananiuliza kuhusu video inaendaje YouTube, na nikasema nashukuru Mungu video kwanza inaandika number 1 trend kwenye YouTube na nini, na hicho ni kitu kizuri.
Mm. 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 Mm.
Mimi naviona na nawashauri wasanii wengine ni kupromote tu nyimbo, kwa sababu sometimes unavyocheat views unajitekenya na kucheka mwenyewe, manake unajiongopea tu pale.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sikumention mtu wala sikusema labda fulani ananunua views, kwa sababu huwezi kumshutumu mtu au kumwambia mtu, manake inabidi uwe sure kweli amenunua.
Mm. Mm.
Hata hao jamaa waliniambia pengine labda alitaka kuniambia kunilizisha ili tu tupige biashara, lakini mimi aliprove kwangu, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, yeah.
Okay. Scooby askari wa miguu anauliza una kipi cha kusema kuhusu marehemu Albert Mangwair ikiwa leo ni kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa?
Naweza kusema imedondokea pia siku nzuri, na mimi naweza kusema wakati wa Albert Mangwair amefariki, na mimi nilipata tatizo kubwa sana ambayo nafikiri kila mtu anajua, na hata tatizo hilo lilinipelekea mpaka hata kukosa hela nyingi, because nilipoteza mkataba ambao nilikuwa nafanya na Kilimanjaro, ambao kwa kipindi hicho kwa show ilikuwa ndo mara yangu ya pili kuperform kwenye show za Kili Tour, na ilikuwa ni tour ambayo naweza kusema ndo ilikuwa hela zangu nyingi nimeanza kulipwa, na nilikuwa nimepewa show zote because ilikuwa ni kama show 10, na nakumbuka kipindi kile makubaliano yetu ya mkataba ilikuwa kama milioni 8.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo you can imagine kwamba milioni 8 times 10 nilipiga show hii moja.
Moja.
Baada ya yale makopo Dodoma, mkataba ukafa. Lakini tatizo liliniathiri kwa kiasi fulani, kwa sababu Marehemu Mangwair kwanza nilimjua kabla mimi sijawa na jina, kwa sababu alikuwa rafiki mkubwa wa TID na alikuwa anakuja Top Band, alikuwa kama brother yani, unajua zile, na yeye mwenyewe alikuwa ananipenda akiniona pale Top Band nini na nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siku hiyo kwenye kuandaa speech ya kwenda kuchukua tuzo, mimi nikasema kwamba ifike mahala kwamba makampuni yawape endorsement wasanii nini na nini, at least tuwe na vyanzo vingine vya mapato, kwa sababu wasanii watu wanakufa katika hali ya umaskini wakati wana majina makubwa.
Yeah.
Kwa sababu tukiangalia hata kama kulikuwa labda ina rumors labda marehemu alikuwa anatumia nini nini, lakini tumeona hata wenzetu huko nje wengine walikuwa na matumizi pengine ya madawa na nini, lakini wameacha vizuri familia zao, mifuko yao, because wana vyanzo vingi vya mapato ikiwemo ma endorsement manini.
Mm. Familia zao. Mm.
Kwa hiyo mimi niliongea vile, lakini kuna gazeti likaniquote vibaya.
Vibaya
Sasa sikuelewa kwa sababu gani. Kwa hiyo lilivyonikoti, lilivyotoka ile habari, na unajua ndo wiki hiyo hiyo watu wametoka kuzika, na mimi nilikuwa mmoja wapo pia nilioenda kuzika Morogoro. Umeelewa? Kwa hiyo watu kwa zile hasira, unajua marehemu alikuwa anapendwa, alikuwa ana fan base kubwa, watu wameumia na msiba na nini, alafu watu wanakuja kukutana na story kama hiyo kwamba umekashifu marehemu na nini.
sana. Legendary wewe, legendary.
Kwa hiyo kwa upande mwingine watu walikuwa na hasira.
Mm.
Kwa hiyo iliniathiri kwa sababu katika career hiyo yangu ya mziki, hicho ndio kitu kikubwa kilichotokea.
Mm.
Lakini wakati nimepigwa chini kwenye hiyo nani, kwenye hiyo kwenye hiyo tour. Sasa nimekaa nawaza, kwa nikawa nawaza, da, mimi nitapata show gani je? Ikitokea tena show zingine nikapigwa makopo itakuwaje? Yaani nilikuwa nawaza sana. Bahati nzuri nakumbuka na namshukuru sana, pengine sija kuongea sehemu yoyote, lakini namshukuru Ruge aliniweka kwenye tour.
Mm.
Sasa zilikuwa zinafuatana, akaniweka kwenye tour ya Fiesta ambazo pia zilikuwa zinaenda sambamba na nini.
Mm.
Kwa ile Fiesta promotion, na ndo nikaa nimetoa Tupogo. Basi nashukuru Mungu bwana, hapo hapo Tupogo kwanza ile ika promo nini, nikawa niko kwenye Fiesta, kwa hiyo watu wakasahau.
Boom. Mm.
Na pia Mwenyezi Mungu alisaidia kwa sababu aliona kabisa kijana huyu hakuongea.
Hukumaanisha.
Sikumaanisha yani kwamba nilimaanisha kumkashifu marehemu. Jua ilikuwa kitu kibaya sana.
Okay. Jereko anauliza ngoma gani unaisikiliza sana au msanii gani unamuelewa utuimbie kidogo ngoma yake tofauti na Kiba, FA, AY na huyo Nedi. Umemwelewa?
Bwana mwingine hakumtaja.
Mwingine nani?
Kasema nani na nani?
Kiba, FA, AY na Nedi.
Huyo master yeye anataka, nishajua anataka niimbe nyimbo gani.
Nyimbo gani? Imba basi hiyo naikubali zaidi ya hizi.
Yeye huyo anatakiwa ajue mimi mwenyewe chuo Cuba. Yaani Fidel Castro ndo alikuwa mkuu wetu wa darasa.
Aha. Kwa hiyo
Nyimbo naweza kusema nayoipenda, siwezi kuimba sana, lakini Manuari ya Kasimu Mganga. Lile penzi manuari alo hili nini, sikumbuki mashairi vizuri, lakini ni nyimbo ambayo naipenda sana.
Ya basi ushaimba tayari.
Na nyingine haijatoka ya AY na Nyashinski, na nyingine ya FA, AY na FidQ pia sijatoka, lakini kali ambazo mimi nazisikiliza sana.
Huwezi kuzimba.
Siwezi kuzimba.
Sawa. Frank Francis anauliza washikaji zako FA na AY, yupi ni comedian sana na ashakupaga story ipi ambayo ulikuwa kila ukimwona unacheka tu?
Sana sana AY. AY ni comedy zaidi kuliko FA. Lakini FA naye ana vitu vyake sometime akija vya sikukuu vile inakuwa vinakuchekesha, lakini AY zaidi. Yaani AY ana story nyingi zaidi za kuchekesha.
Story gani? Story gani alikupa kila ukimwona unacheka tu?
Yani sikumbuki tuliongea vitu vingi sana, lakini
Au zinaingia huku zinatokea huku?
no, tunapigaga mastori story mengi, mastori ya mazigo nini.
Okay. Mazigo eh? Okay, Bob Sam Egan anauliza kwa nini hata wasanii wengi nowadays wamejiweka kwa timu hizi mbili, Alikiba na Diamond? Kwa nini?
Sijui kwa nini, lakini anaulizia kwa wasanii au kwa mashabiki, yani wasanii kujiweka kwenye timu.
Kwa nini hata wasanii wengi nowadays wamejiweka kwa timu hizi mbili? Anaongelea wasanii, sio mashabiki.
Mimi binafsi sina timu. Mimi na kama saizi tunafanya kazi na Ali, kama ikitokea nikifanya kazi na D yote sawa. Lakini
Okay, Uchebe anauliza ukipata time ya kupiga story na Ankomagu, Rais Magufuli, utamuomba atufanyie nini kwenye game yetu?
kikubwa nachoweza kumwambia aweze kudili na mambo ya loyalties za wasanii, kwa sababu kama mimi hapa unavyoona, napata kuna hela napata kutoka Kenya ambazo kwa sababu ya nyimbo kuchezwa, yani tu apart from mambo ya ringtone na nini, yani mimi kila baada ya miezi mitatu kuna mkwanja wangu nachukua kutoka Kenya kama upepo.
Upepo.
Ya, lakini sasa Bongo bado imeshakuwa mtihani. Kwa hiyo kuna hela nyingi tunazikosa. Umeelewa? Yani kuna hela nyingi tunazikosa, yani mambo sijui tumekuwa sehemu gani. Kwa hiyo yeye kama rais ana mamlaka na tunaona huaga akiamrisha mambo yanakuwa, hata kwenye upande hili, kwenye upande huu inabidi atusaidie.
Okay, Bitu anauliza nini maoni yako juu ya mapenzi ya same sex na if authority ya kuzuia kuruhusu unayo ungefanya nini?
Siwezi kuruhusu kwa sababu dini yangu kwanza hairuhusu. Jambo la kwanza. Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana na mfano mapenzi ya jinsia moja kwa wanawake wala kwa wanaume.
Japo nchi yetu sio ya kidini, lakini pia hatujalelewa katika maadili. Unajua maadili na culture yetu haiko hivyo.
Utamaduni.
Kwa hiyo kiukweli siwezi kuruhusu, na mimi naungana na wale wanaopiga vita mambo hayo ya nini ya jinsia moja.
Sawa sawa. Wanaopinga. Mimi mwenzako lakini vile vile. Abbott Kazimoto anauliza, vipi unaongeleaje swala la misaada ya wahanga wa tetemeko Kagera kushikiliwa na serikali na kupangiwa kazi nyingine?
Kiukweli sijajua serikali kwa nini, nimeona huo mjadala lakini sijajua kwa nini serikali imeamua hivyo. Lakini naamini kabisa kwamba wananchi wanahitaji hiyo misaada zaidi, kwa sababu kuna watu walikuwa hawana uwezo, wengine wamestruggle kujenga nyumba zao. Kwa hiyo kama imetokea kuna uwezekano wa watu kupewa mkwanja wa kusaidiwa kwa njia moja ama nyingine, walau hata kuambia bwana tutawasaidia mabati na simenti nyingine, unge unge wenyewe nini, yani njia moja ama nyingine kuwapunguzia machungu ingekuwa kitu kizuri zaidi.
Okay. Kuna swali kutoka kwa mama wa taifa huyu Shaichuli anauliza, mie swali langu ni je, unaoa lini? Umri ushasogea tena, mtoto wa Kiislamu fanya almanusra.
Kweli mama wa taifa, nachoweza kusema ni kwamba
Mamako wa taifa.
kuoa ni majaliwa yake Mungu, umeelewa bwana. Na hata katika hii TOT naamini kuna vijana wengi hawajaoa na kuna wengine humo humo wamekutana juu kwa juu. Umeona, shout out to Pato, umeona bwana,
Pato. Mwingine nani?
wengi tu, umeona bwana.
Okay.
Lakini kitu nachoweza kusema kwamba kuoa na ni majaliwa, umeelewa bwana.
Okay.
Lakini na mimi nachosema kama role model wetu Mwana FA kashaoa, hatuna ujanja, inabidi tuoe. Na mimi mtu wa kwanza kabisa anayemwomba aoe, kwa sababu maisha yake na gharama na kila kitu ni kama anaishi kwenye ndoa, bwana Mzuzu aoe.
Nishamjua. Na Sajo vipi?
Of course mtu mzima kabisa anataka kuzeeka, mabega anazidi kupanda, aoe mtu gani?
Okay, Mafuru je anauliza, mzee wa PKP, tukiweka pembeni kipaji cha uimbaji, je, una ujuzi wa fani gani nyingine?
Mimi naweza kuchekesha kuliko Idris.
Eh? Okay.
Naweza kuchekesha. Idris mwenyewe anajua. Vingine nampaga hata material, mimi siwezi kufanya, wewe fanya hii. Haki ya Mungu, naweza kuchekesha, naweza kuchekesha. Mimi naweza kuchekesha watu kuliko Idris. Kwa hiyo naweza kusema kipaji changu kingine kinaweza ikawa comedy. Kwa sababu mimi ukikaa na mimi huwezi kubweka. Na watu wengi mimi hamna kitu kinachoniumiza kama mtu akisema oh, Ommy Dimpoz analinga. Najiulizaga how mimi nalingaje? Lakini kwa sababu watu hawanijui, wanakuwa mwingine hakujui, umeshanielewa. Of course huwezi ukawa rahisi kwa kila mtu tu, mwisho wa siku lazima pia uwe na misingi yako, lakini mimi ni mtu poa na naweza tukakaa hapa kama wanataka tuchekeshane tutacheka tu hapa.
Haya basi sawa.
Kwa hiyo mwambie kabisa Idris, mimi najua kuchekesha kuliko yeye.
Idris anasikia. Okay. Gilsant anauliza, msanii gani wa kimataifa unaweza fanya naye collaboration?
Kuna ambao tayari nimeshawa approach, lakini wako wengi wasanii wa kimataifa ambao mfano kama saizi kutokana na vibe inavyokwenda, nikipata mfano nafasi ya kufanya na mfano Wizkid, unaelewa? Unajua sometime pia trend unaangalia nani yuko hot, lakini pia kuna mwingine anaweza asiwe yuko hot, lakini unajua fulani nikifanya naye nyimbo inaweza ikawa kali na pia watu wakapenda. Kwa hiyo wako wengi tu.
Okay. Imo anauliza, gari lako la kwanza lilikuwa aina gani na ulinunua mwaka gani?
Gari langu la kwanza lilikuwa RAV4 zile Kill Time.
Kili time.
Ya, nilinunua wakati nimetoa nyimbo ya baadaye. Na mimi kiukweli nilikuwa wala sio mpenzi wa magari sana. Nakumbuka nilikuwa natumia bajaji ya jamaa mmoja anaitwa Chale. Naenda sehemu zangu zote nampigia simu na nini. Na bali na kutumia bajaji pia kipindi hicho nilikuwa kuna msichana na date naye alikuwa na gari Prado. Kwa hiyo nilikuwa pia nateleza humo sometime, umeelewa bwana, ganda la ndizi.
Telezo. Ganda la ndizi.
Lakini yule jamaa wa bajaji yule akaniambia siku moja, wewe Ommy ujue msanii mkubwa sana. Yaani yeye ndo dereva bajaji na nampa riziki. Akaniambia We msanii mkubwa sana kupanda bajaji aibu mwanangu. Nikamwambia aibu vipi? Kwani unaupanda bajaji wa nyama? Hamna mwanangu, unajua hivi na hivi lazima uwe na gari. Yaani jamaa ananiconvince kabisa. Nikarudi nyumbani nikamwambia Muba, nitafutie gari.
Mubenga.
Mubenga Mubenga kweli akaingia mtaani nini na nini, akakutana na gari. Akaniambia bwana kuna gari inauzwa hii na hii. Tukaenda tukaicheki iko fresh, basi nikainunua.
Okay, Kingsman Derrick mzee wa Noir anauliza mara ya
Mzee wa kudundisha watu mlangoni.
kitenesi. Mara ya mwisho kuongea na kuwasiliana na Diamond ilikuwa lini?
Mara ya mwisho tumeongea ilikuwa like high, ilikuwa Marekani, tulienda kwenye tuzo za Afrima.
Afrima.
Kwa tulikutana kwenye after party tukapeana hai. Zile unajua hey, mambo vipi fresh nini? Ndo mara ya mwisho.
Okay, Beatrice anauliza ni kashfa gani ulishawahi kuipata katika kazi yako ya usanii ikakuumiza sana na hutokuja kusahau?
Kumtukana Marehemu Mangwea.
Ulimtukana?
Ye kashfa si nimepata ambayo niliwahi kupata ambayo imeniumiza ya kuambiwa, okay, kusema kuambiwa nimemtusi na kumkejeli Marehemu Mangwea.
Kashfa, okay.
Yeah.
Okay. Mrs. Molel anauliza kwa nini wasanii wengi mnaonekana mkiishi maisha ambayo hayaendani na kipato chenu? Unafanya nini zaidi kuongeza kipato chako?
Unajua kuna watu kweli wanaishi maisha ya kupretend na nini. Mimi kama sina nasema sina. Washikaji zangu wa karibu wananijua, wanajua kabisa kama sehemu nimekwama nasema hapa nimekwama, kwa sababu mwisho wa siku lazima ukubali we ni mwanadamu. Hata matajiri hawanaga hela, inafikia kipindi umeelewa. Hata Bakhresa anaweza kumwambia bwana sina hela Yusufu hapa, anaambia mwanae. Kwa hivyo vitu vinawezekana, na mbali na usanii, ujasiriamali ndogo ndogo nini, la safari nimeingia na mambo ya kilimo kidogo.
Kilimo gani?
Siwezi kuongelea hivyo sana huko, lakini niko kwenye mambo kwenye kilimo.
Lakini umeingia kwenye kilimo. Okay. Haya.
Hapa nalima matikiti.
Matikiti maji. Sawa sawa. Messi Zulu anauliza ingekuwa uunde bendi ya wanamuziki watano, ni nani na nani ungewajumuisha?
Ben Pol sasa, yani ambao waimbaji au wamemaanisha wanamuziki.
Wanamuziki.
Maki wanamuziki hapo itabidi kuna kama watano, kwa hiyo ningetafuta mpiga gita, drums, keyboard, wote wanamuziki hao.
Wote wanamuziki hao.
Alafu sasa wengi sio maarufu ambao watu wanawajua. Maki hiyo ndo band, labda kama alikuwa anazungumzia kuhusu waimbaji pengine.
Okay. BVG Kata anauliza Wema au Joketi?
Wote.
Wote. Chagua mmoja.
Siwezi wote.
Pepo au moto?
Pepo of course.
Wema au Joketi?
Swali gumu sana hilo. Mimi naona wote tu bwana.
Jibu she.
Usitake kunitia kwenye matata, wote wanangu.
Hamna tata lolote, we jibu Wema au
Wote wanangu, Joketi mwanangu, Wema mwanangu, wanataka mimi nitani.
wanao? Hutaki kujibu.
Usipoteze mafuta kwa gari lisoenda bro.
Basi sawa. FC Rapper anauliza lile bata refu la mara Ibiza, mara Friends, mara wapi huko sehemu nzuri, wadau wanalidai eti una sponsor. Ya kweli
Sio kweli. Ni kwa kweli na sponsor.
eh?
Of course nilikuwa na sponsor.
Sponsor ulikuwa naye?
Si nimesema pana rafiki yangu ni billionaire wa nani?
Kwa pia sponsor yako.
Ndio ametusponsor kwenye video hiyo ya Kajiandae. Umeona wamefanya product placement kwenye video ya Kajiandae, na wao nimekutana nao Kenya. Kama uliona kuna video nilikuwa na msichana mmoja mweusi na jamaa anaendesha boti, hao ndio mtu na mke wake wale, ambayo yule jamaa pia ni meneja wa David Guetta.
Okay.
Kwa hiyo wao ndo walinialika Ibiza na wakatake care kila kitu, na tukamaliza hapo tukaenda kwenye ile finali ya Portugal na nini Paris. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo, lakini pia nilikuwa na show kipindi kile, nilikuwa na show moja Ujerumani na nyingine Uswisi.
Da, sawa.
Yeah.
Majaliwa Waga Gabi anauliza ni kweli bila Clouds Media Group huwezi fika popote kimuziki?
Clouds ni wadau wakubwa katika mziki, lakini ni wadau wakubwa tunajua, na Kuna media pia zingine nyingi apart from Clouds. Kwa hiyo sio kusema kwamba eti msanii bila Clouds huwezi kuwa msanii mkubwa au nini, lakini Clouds wana mchango mkubwa pia kwa wasanii. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba media zote zina mchango mkubwa kwa wasanii. Hata hii hapa tupo saizi Papo kwa Papo ina mchango mkubwa kwangu, kwa sababu kuna watu naongea nao hawajawahi hata kunisikia, hawajawahi kujua Ommy ni mtu aina gani. Sasa hivi wana stream wananiona. Kwa hiyo mwingine anatoka na ile picha ya kujua kwamba Ommy ni mtu. Kwa hiyo usijichukulie poa ujue. Wala watu wa Twitter kuanzisha hichi kitu usiwachukulie poa, kupoteza muda wao, kwa sababu hii ni platform.
Au sio? Kubwa sana.
Na baada ya hapo, kwa sababu wameshatoka nani Ommy, utaona pia watu wengine nao wanakuja na nini. Of course lazima nijiongelee mwenyewe, ndio katoka King wiki iliyopita, lazima nijimegee kidogo.
Ndio kawaida wa Manyema, lakini wa Manyema ndo sawa. Au sio? Nipe tano.
Lakini kitu nachoweza kusema kwamba hata hii ni platform na inatusaidia. Yeah.
Okay, sawa. Asante sana.
Kwa sababu leo na uhakika nimehit Twitter.
Au sio? Okay, Jessica Sanga anauliza unajua kutumia chombo gani cha muziki? Unasaidiaje wanamuziki chipukizi na una ushauri gani kwa mnyama TID ili aamke tena? Tuanze.
Nachoweza kusema kiukweli, sio muongo, nimejifunza kidogo kodi za kwenye kinanda, lakini sio sana ile ya kugusagusa kwa mbali sana. Sikuwekea mkazo sana, lakini kuhusu TID kujiinua kwanza lazima ajiinue mwenyewe. Na siwezi kuzungumzia sana kwamba maana hata yeye anaweza kaja kuuliza kwani nilianguka, utajibu nini? Kwa hiyo kitu nachoweza kusema kwamba ya TID tumwachie TID mwenyewe. Unajua sometime kila mtu anaangalia future yake mwisho wa siku.
Au sio?
Yeah.
Okay, Fred Kavishe anauliza umeonekana Ibiza ukifanya utalii. Je, kuna mbuga yote ya ndani ushaitembelea?
Gombe na Mahale Kigoma. Sijui, sio mbuga nafikiri ni hifadhi.
Okay.
Lakini ni utalii wa ndani anyway. Kwa hiyo nishai kwenda Gombe na Mahale kule kwenye wale sokwe.
Okay. Mtoto wa vitoto anauliza, je, Ommy Dimpoz, ni wimbo gani wa Diamond unaupenda sana mmoja ambao unaweza kuimba kidogo kwa sasa?
Nikilala lala salama. Ya wanane.
Unaweza kuimba kidogo?
Of course najua nyingi tu za D.
Okay.
Mostly karibia nyimbo zake zote nazijua. Kwa hiyo najua tu nyimbo zote na najua kuzimba.
Okay.
Mimi mwanamuziki bwana. Huyo nani ameuliza? Mtoto wa vitoto.
Mtoto wa vitoto.
Mwambie hii ni Papo kwa Papo, sio interview ya Sauda Mwilima
Soda mwili. Soda mwili wazee.
hii. Tuanze tena freestyle tena.
Okay.
Nipe full style hapo kidogo.
Okay, FC Rapper anauliza kwa mfano Chibu akaweka mpunga mrefu kabisa usain kuwa msanii wa WCB. Will you sign or not? If yes, why? If not, why too? Drop now.
Unajua kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kama sasa hivi unaona DJ Khaled ana lebo yake We Are The Best. Lakini sasa hivi anafanya kazi na Jay-Z, anakuandikia We Are The Best Roc Nation. Kwa hiyo mimi na PKP, kama inatokea Diamond anataka kufanya kazi na mimi, tutafanya PKP WCB. Tutawekeana terms na condition, hapa kuna hichi na hichi na hichi, sawa, tunafanya kazi, sio issue.
Kukusign kwa WCB.
Ndio maana nikasema kuna makubaliano ambayo mtaweza kuangalia. Manake ujue wenzetu wanavyofanya ni tofauti na sisi. Kwa hiyo lazima uangalie mfumo unakwenda vipi, kwa sababu tayari na mimi na kitu nimeshakianzisha. Kwa hiyo naweza tukaamua kufanya kazi hapa, tutafanya kazi kwa njia hii na hii na hii. Kwa hiyo yote yanawezekana as long as unajua kwamba hiki kina benefit kwangu.
Sawa.
Yameisha.
Yameisha. Asante sana.
Ya ziada
Ya ziada sina.
huna.
Sina. Una chochote cha kuambia mashabiki wako?
Kitu nachoweza kuambia, nashukuru sana kwa watu ambao wametumia muda wao kuandaa kitu kama hichi, kuja na idea kama hii, hususan watu wote wa Twitter na ukiongozwa na host Bwana Papi, umeelewa bwana. Kitu kikubwa ni kuboresha zaidi na kuangalia wapi panafaa kurekebishwa na nini, lakini All in all, mmekuja na idea nzuri, ni kitu kizuri, na tunaongea na Watanzania wengi ambao wako sasa hivi Twitter wana stream live na nini na nini.
Twitter.
Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo na imani platform hii watu waitumie vizuri. Na mimi kama unavyojua niko hapa sio tu kama msanii, pia ni mwana Twitter vile vile. Maana ujue Twitter kidogo haina mambo ya ujanja ujanja. Kidogo lazima kidogo yani shule yako wewe uonaje wale Twitter wengi wajanja wajanja akaunti zao kama parody hivi.
Ya kisomi zaidi ile shule pale. Wajanja janja.
Yani wale wajanja wajanja shule zao za ujanja ujanja, hata tweet zao utaona tu huyu mjanja mjanja simjibu.
Au sio?
Ya, kwa hiyo lakini wale ile walikuwa banafurahi sana bwana. Kiukweli kuna watu hata tukitoaga nyimbo unawaza da, hii nyimbo sijui ni post Twitter. Maana unajua utapasuka lazima. Yaani lazima utapasuka, afu kuna mtu unawaza kabisa huyu jamaa mbona ongelei nyimbo yangu? Ya, lakini tunashukuru sana bwana.
Okay. Na sisi tunakushukuru kufika hapa kwa time yako.
Asante sana.
Tukutakie kila laheri katika kazi zako.
Nashukuru sana. Shout out. Na mimi niseme kitu kimoja, kuna watu lazima nipite TL zao kuangalia kwa siku wametweet nini, lazima nikubali, au sio bwana? Kuna Msomali Msonjo, Mahmud,
Nani anaitwa? Mahmud Kulane.
Papa Mchoyo.
Okay. Okay. Mimi wingi yangu.
Unaona?
Mimi yangu wingi.
Hawe lazima nikuone kielele tena.
Okay.
Lakini wote Pato, Jamil, Mzuzu
Basi tena shekhe, meza mate, meza mate. Niache nifunge kipindi shekhe.
na wale wengine mnawapasuaga kule.
Vipi baba? Basi, basi, basi tunakuomba tusamehe, tumemaliza. Na leo tuna
Musa na Musa bwana.
Musa gani?
Sambali yule alotoka mita kipindi cha nani. Afu eneo nataka niulize na ni rais yuko wapi wa Twitter?
Rais yupo Ikulu. Kuna ikulu yetu ya TOT unaijua? Nitakupeleka baadaye hapa. Basi niache meza mate kwanza.
Haya, asante sana, asante.
Na leo tunamaliza hapa. Kaa karibu na ukurasa wetu wa Twitter Papo kwa Papo TZ. Jumapili utajua mgeni ni nani. Till next week. Asante sana kwa time yako. Mungu atubariki sote.
Asanteni kwa kuja.
Salute.
Thanks for coming.
Mwanangu.